Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Maisha yetu ekajua, yani jua. Latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke.
Mbona sioni kitu? Huyu alikuja kufanya ile tukio, atakuwa amejipanga, na nisipolifuatilia hili jambo kwa umakini nitakuja kuchomewa kilinge.
Kwani kinachokuleta wewe hapa mara kwa mara ni nini? Ikiwa tayari mimi na wewe tumeshamalizana na undugu wetu wenyewe wa kuungaunga. Mama, fanya msafara kabla hujanikwaza.
Hata kama unanichukia, ukumbuke mimi ni ndugu yako. Nimekuja hapa kuna vitu nataka tuzungumze.
Ishia hapo hapo. Mimi na wewe tayari tulishazungumza na tayari tumeshapata mwafaka. Tena kila mtu akapita njia yake. Tena kwa haya ninayoyapitia, sina chochote cha kuzungumza na wewe. Sijui unanielewa vizuri. Kama uliamua kuchagua kuwa wa moto, baki kwa wa moto hivyo hivyo. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuwa uvuguvugu.
Si ungenisikiliza kwanza? Ujue mwenzako mpaka hapa unaponiona sina hata sehemu ya kuishi. Doti amenifukuza.
Yaani unanichekesha kweli. Kwa hiyo unaninawisha wakati huo tayari mimi nishakula. Au unajua mimi siyajui? Kwa taarifa yako habari zako zote ninazo. Sawa? Kinachokuponza wewe ndugu yangu ni malaya. Mtu kakukaribisha vizuri nyumbani kwake, analipa kodi mwenyewe, chumba cha kwake, bado hapo hapo unachukua mabwana zako unaingia nao ndani, tena mnaacha hadi kinga ili yeye mwenye chumba hajakutolea au?
Do, sikutegemea kama taarifa hizi na wewe zimekufikia.
Ah. Kwa hiyo utakazisinifikia ili uje kufanya na huku.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Maisha yetu ekajua, yani jua. Latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu.
Nata. Nata. Nata.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Maisha yetu ekajua, yani jua. Latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana.
Sasa huyo alichokuwa ananificha ni nini? Si anganiambia tu kama nyumba yenyewe ndio hii. Pumbavu kweli huyu. Kizibo. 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 Kizibo.
Vipi, mbona unaingia majumbani kwa watu bila hodi? Ustaarabu wapi huo?
Madam, mimi mbona nimepiga hodi, ila wewe tu itakuwa hujanisikia. Ila mimi kilichonileta hapa ni fundi Kizibo. Kaniambia atakuwa haya maeneo anarekebisha rekebisha mapanzia, anaweka nyumba salama.
Dalali, vipi tena mbona huku?
Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kunificha? Si ungeniambia tu kuwa nyumba yenyewe ndio hii, kwa sababu huyu dada mimi ninamfahamu. Yaani ulitakiwa kunyooka tu kwamba chumba kiko hapa, basi mimi ningemaliza kazi.
Kizibo, si ungemwambia chumba pakipo kipangishwe? Hiyo hela mimi nifanyie mambo mengine. Ngoja kwanza nikavae tuje kuongea vizuri.
Kiko wapi ndugu yangu? Yaani wewe ulikuwa unaleta ugumu tu mimi mbele nisione. Sasa mwenzako kiulaini mimi napata chumba. Vitu vingine utakuja kuumbuka. Chati ne uache. Mtoto mdogo sura imekushuka kama goti la mzee vile, mwangalie kwanza.
Shida nini unajua? Tatizo lako wewe haungi, ndio maana muda mwingine nakukataa.
Sasa wewe umenikataa, ila bosi wako amenikubali. Tena wa kike vile alivyo. Kwa hiyo mimi ngoma visigino tu.
Kizibo, niliweka hela yangu pale juu ya kitanda, iko wapi?
Hela? Mimi kwanza hata sijaingia ndani. Nimefika nimebwaga vitu hapa nikaingia zangu chooni. Sijafanikiwa kabisa kuingia humo.
Bila kupepesa macho, dalali, naomba hela yangu. Wewe ndio uliingia ndani.
Mimi kweli humo ndani nimeingia, lakini sijachukua hela ya mtu yoyote. Ila kilichoniponza mimi labda kunusa kuingia humo na kutoka. Maana mimi ninapenda kunusa nusa. Kwa hiyo nilivyonusa, nilivyotoka, hilo ndo liloniponza.
Sitaki kusikia lolote. Nataka hela yangu na utaitoa.
Sasa mimi natoa hela wapi wakati sijachukua jamani?
Mtaalamu, dawa ulizonipa nimezimaliza, lakini mbona sioni mafanikio yoyote katika mambo yangu?
Umefanya kama nilivyokuelekeza?
Ndiyo, nimefanya kama ulivyonielekeza, tena sijapitisha hata siku moja, lakini hamna chochote mpaka hivi sasa.
Sawa. Kuna dawa inabidi niifanye na nyingine nitakupa ya kuoga. Majibu utaniletea. Vua shati yako.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno ukipita njiani, yani
Nataka hela yangu, nakwambia utaitoa leo.
Unajua kuna vitu vingine mimi unanichanganya. Mimi hela natoa wapi?
Nikuchanganye wapi? Wewe ndio ulitoka ndani. Ulitoka ndani.
Masudi,
Nataka pesa yangu na utaitoa, nakwambia leo.
unanitia aibu.
Kizibo, mimi sikutia aibu. Mimi si nimeenda tu pale mara moja, lakini hakuna nilichokichukua mimi, maskini ya Mungu.
Nimekwambiaje naenda ninapotaka mimi. Yaani utaenda ninapotaka mimi. Ninachotaka ni pesa yangu na sio kingine.
Wewe unachukuaje hela ya watu baba?
Kizibo, unajua kuna muda na wewe simama kama mwanaume mwenzangu. Yaani nakuona, yaani kama sikuelewi, sijui upo kundi gani, basi niambie kama unaitwa Salima, kama umeleft group niambie, sio unajitetea mwenyewe tu hapa jamani.
Sasa kwa nini wewe uibe?
Sijaiba mimi jamani.
Umeiba, nataka pesa yangu nakwambia. Nataka pesa yangu, yaani utaitoa.
Jamani, wewe mdada wewe.
Utaitoa, sasa utatoa hela yangu.
Sasa mimi natolea wapi? Sijachukua. Mimi sijachukua, naenda kutolea wapi?
watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh.
Mbona leo kuna ugeni wa ajabu ajabu? Hata riziki yenyewe nitapata kweli mimi leo?
Acha mambo kindengeleko wewe. Akijanileta hicho. Mimi natafuta chumba na kodi ya miezi miwili. Wewe kama kuna sehemu unaifahamu niunganishe. Maanake Dalali Masudi nimempa huu mchongo mpaka sasa hivi hajanipa mrejesho.
Kwa chumba kiukweli mimi sina. Ila chumba nilichokuwa nacho ni hicho ninachokaa mwenyewe. Hiyo hela si ipo kamili lakini.
Sasa mimi nitaongea kitu ambacho sina. Hela mimi ninayo.
Hapo sawa. Ila sasa utakaa hapa kwangu. Miezi yako miwili ikiisha, baba hapa unaondoka. Kingine sheria. Mimi na wewe tulikuwa na mahusiano, lakini kwa sasa hivi hatuna. Kwa hiyo tutaishi mule ndani kama kaka na dada. Kula kila mtu kujitegemea. Usitegemee mimi nikapika ukakisubiria wewe ukala, hakuna.
Hilo halina shida. Ila nitahamia kesho. Kwa sasa naweka mipango yangu sawa.
Hilo juu yako.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke.
Jamani vipi? Mbona mkuku mkuku wewe?
Haiwezekani mjumbe huyu mwizi kaingia ndani kaiba hela yangu.
Jamani mjumbe, mimi siwezi nikafanya vitu vya ajabu kama hivyo. Mimi sijachukua hela ya huyu mdada. Yaani huyu itakuwa yeye mwenyewe tu amejichanganya, amepoteza alafu amejisahau.
Dada muachie kwa. Dalali. Kwani kwa dada wewe ulifuata nini?
Ah, mimi kule ndani niliingia kwa sababu ya kwenda kuangalia chumba. Na hizi taarifa alinipa Kizibo. Nilivyofika pale nilivikuta vitu vyake vipo nje. Kwa hiyo mimi nikahisi huyu atakuwa yupo ndani. Na hicho ndicho nilichojichanganya mimi kuingia kwenda kumtafuta Kizibo. Ila mimi sijachukua chochote.
Kizibo, wakati dalali Masudi anaingia chumbani kwa dada wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilifika tu pale mjumbe, nikaweka vitu vyangu pale nje, nikaingia zangu chooni.
Hela yako uliyoibiwa ni kiasi gani?
11,500.
Sasa nisikilizeni. Wewe Kizibo mimi nakujua vizuri na dalali hivyo hivyo. Kizibo, hebu njoo.
Na?
Hebu njoo. Ah, subiri.
Ha? Ah, lakini mjumbe, hii ni pesa yangu.
Bila kupepesa macho, hii pesa ni ya huyu dada. Mimi nakuelewa vizuri Kizibo. Haiwezekani kiasi kawa kile kile kimoja.
Naomba nisikilize mjumbe. Unajua huyu mimi amenitia fezea sana. Na hili jambo hili haliwezi likamalizika hivi hivi, lazima nitalilipa.
Amshikieni huyu.
Oh, oh,
Ah, dalali. Dalali. Wewe dalali.
Eh bwana, wewe usitaki kunitibua wewe. Wewe umeamua kunizalilisha mbele ya yule dada. Eh? Yaani mimi wa kuzurulishwa mtaa mzima huu kama ng'ombe aliyesahau banda lake. Kwa hiyo umeona hivyo vizuri, si ndio? Eh bwana, nisikilize kwa makini. Tena katika hili tuliza masikio. Kuanzia leo usinipe madili yako, sawa eh? Na sitaki kushirikiana na wewe. Nikikuona unanifuatafuata, nitakulilia kilio kile cha kwanza baba yangu alipofariki siku ya kwanza. Nitapiga kile kilio cha mayowe mpaka utakoma.
Da. Tushakalishwa chini tumezungumza hayo mambo yameisha rafiki yangu, eh? Ni tamaa tu ziliniponza.
Hivi wewe kabila gani wewe? Eh? Unachukulia hivi vitu kirahisi rahisi eh? Hivi unafikiria mimi nitajisafishaje mbele ya wananchi hawa wote ambao wananizunguka wananijua mimi Dalali Masudi? Si wataniita mimi Dalali Tapeli? Yaani kama kitumbua hiki kimeshaingia mchanga. Bwana, achana na mimi. Tena achana na mimi kabisa. Mimi sitaki tujuane tena.
Ah, dalali, mbona sasa unafanya hivyo? Eh, hata kama ungekupa wewe ungenibwaga.
Kubwaga huko kwa nyokwa.
We Masudi. Dalali. Da.
oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yetajua, yani jua.
Vipi tena Dalali Masudi?
Vipi nini? Eh? Ikiwa wewe ndio chanzo wa kila kitu. Laiti kama ungekubali kukaa pale pale, haya yasingetokea.
Kwani kuna tatizo gani?
Yaani mimi wa kupelekwa mkuku mkuku mtaani kote huko, habari hizi wanazijua. Mkuta. Si fezea hizi. Yaani mimi nafezeka kwa ajili yako.
Pole sana ndugu yangu. Ila huo mpango wa chumba achana nao. Na hiyo ya dalali mimi nishakusamehe. Kuna sehemu nimekipata chumba, nimelipia miezi miwili.
Ehe, sasa hapo ndio safi. Ila na wewe unapopanga jambo lako uwe unalitimiza. Ila isiwe kwa umerudi kule kwa mzelu yule rastagelo mwenzako yule.
Siwezi kufanya ujinga huo mimi.
Basi hapo sawa. Umekuwa.
Poa basi ndugu yangu.
Haya, umekuwa mkubwa. Afu mkuta sikumwangalia vizuri, kumbe leo kavaa shati la Bahama. Kavaa magita. Sijui haoni uzito. Yaani pale sasa angevaa yale mashati ya minazi minazi, angejikuta kama yuko bichi kidimbwi vile katulia anabunga upepo, kumbe kavaa shati. Ila huyu Kizibo huyu, yaani siwezi nikamwachia hivi hivi. Lazima nitahakikisha namtia kwenye mfumo. Yaani jambo liishe kirahisi rahisi. Mimi kaya kanyaga. Aga moja tu.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku.
Vipi tena na hilo fuko? Kaa umeweka watoto?
Sile biashara yangu nilokuambia kukopesha ndo nimeirudisha na ndo nimekuja hapa uniungishe.
Haya, hebu tuone mambo mazuri, mambo maresh. Vitu vya minuso.
He? Posa, umerudiana na Mkuta tena?
Kwani kilichokuleta hapa kuuza perfume au kufuatilia mambo ya watu? Haya, yule mpangaji wangu mpya nimempangisha. Tunaishi kama kaka na dada. Kuna jingine?
Hata kama ndo mpangishe chumba kimoja iko iko.
Sasa yeye anakuhusu nini? Ule mkataba wa baina yangu mimi na yeye. Wewe cha msingi uza perfume zako uondoke. Na itaka hii.
Sawa, lakini hiyo 8,000.
Sawa, haina shida. Nitakugea 8,000 kitu gani hela makaratasi bwana wewe? Unanigea perfume kana naenda msibani? Hii inanitosha.
Haya, sawa.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yakajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi.
Vipi?
Safi.
Nata, nipatie hela kidogo nikamalizie kazi niliyoiacha jana.
Mimi tena nikaribishe mwizi nyumbani. Sifanyi ujinga huo tena. Tulishamalizana kwa mjumbe. Na kingine, sitaki ukanyage tena pale.
Usifanye hivyo. Nigee basi walau hata shilingi 3,000 nilozungukia kutafuta vifaa.
Kwa ufupi sina hela ya kukupa. Ni zaidi tu ya kumtafuta fundi mwingine afanye ile kazi, umenielewa?
Sawa kama ndo umeamua hivyo, maana yake inawezekana sio riziki yangu.
Kwa riziki ilikuwa ya kwako, ila udokozi tu ndo umekuponza
Nimekuelewa. Baya moja linafuta mema yote.
kabisa.
Oh, oh, kwetu Temeke.
Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi nimeamua kubomoa kabisa. Yaani umekosa hata 100. Mimi dharau sipendi. Ile yote ilikuwa ni mikakati yangu. Na nitahakikisha sehemu zote za mipango ya hela na haribu.
Dalali, huo ni utoto sasa. Wewe unategemea mimi nitaishi vipi? Eh? Acha roho ya kukunja kunja mshikaji wangu, wewe ni mwanaume.
Kumbe wewe una upeo mkubwa wa kutambua kwamba mimi ni mwanaume. Tena lijali alishababi. Sasa kwa nini uliamua kuniuzia pila? Mbona bado?
Mimi nina seti mipango ya wewe kufeli kabisa. Yaani ufeli. Na ukishafeli, mimi kuna kitu nitakifanya zidi yako. Utakula bure na utalala bure.
Dalali, tusameane bwana. Haya ni maisha.
Haya sasa, kiko wapi? Wewe si ndio ulijifanya namwamini sana, namlipia nusu ya kodi, mwenzako hapo mzigo kaubeba na chumba cha kwake mwenyewe.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Ulichotakiwa kukifanya ni wewe kurudi nyumbani kabla ya mimi kuliona hili.
Lakini mjomba, Funyenge ni mume wangu wa ndoa. Nisingeweza kuchukua maamuzi ya haraka kiasi hicho.
Mbona unaongea vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo mimi sivijui?
Kwani yule mwanaume anakulisha nini wewe?
Mtoto akiweka haja kwenye kiganja huwa hakikatwi, kinasafishwa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Ila pia ukae chini na Funyenge alafu mueleze hayo unanieleza mimi.
Unaweza kuniambia tu mjomba.